Mjumbe wa Kamati ya Siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM Mkoa wa Ruvuma, Dr. Sharifu Ngonyani amewataka vijana wa hamasa wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Namtumbo kuupokea na kuukimbiza Mwenge wa Uhuru utakapoingia ndani ya wilaya hiyo kwa vifijo na nderemo, kwa kuwa mwenge huo ni tunu ya taifa. Dr. Ngonyani amewasisitiza vijana hao kuwa wakati wote katika kutekeleza majukumu yao wanatakiwa kudumisha umoja, amani, upendo na ushirikiano mkubwa sambamba na kuwa na nidhamu na uvumilivu. Pia amewakumbusha vijana hao kuwa ni kielelezo muhimu cha kukataa rushwa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji ili waweze kuwapata viongozi bora. Wito huo umetolewa na Dr. Ngonyani alipotembelea kambi ya vijana iliyopo katika ofisi za CCM za wilaya ya Namtumbo zikiwa na lengo za kujiandaa na mapokezi ya mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 20.
Ndio muda wa kuandaa kesho yenu. Na haya wanayekuambieni walimu wenu, walezi wenu, ndio maandalizi mema ya kesho yenu. Tumesema Mwenge wa Uhuru uliandaliwa na mababu zenu, lakini katika kupitisha mwenge umepata misukosuko mingi. Ninyi mnajua vizuri zaidi, na ninyi ndio tunaowategemea kupambana na hiyo misukosuko ya watu wachache wasioitakia nchi yetu mema. Tumeelewana? Na ndio maana mnaandaliwa muwe na nguvu za kutosha, kwa sababu itafika pahala atafika mtu akataka kuwapima, na yeye akavaa vizuri uniform za mwenge kama ambavyo utavaa wewe, akapata na yeye akapokea, kupokea na uachia. Mmefedheheka, mjafedheheka? Hilo hamja wakashifu. Sasa kashfa hiyo itoke Namtumbo. Mwenyekiti, tuko sawa? Tuko sawa? Na ndio maana mnaandaliwa katika ukakamavu, na ukakamavu una seti yake. Ninaposema seti tunaelewana. Mshike mtu anayeitwa ushirikiano, mtu anaitwa la pili, mshike mtu anayeitwa ukakamavu, mtu anayeitwa. Na la tatu, mshikeni mtu anaitwa subira. Nani? Subira. Mmeshawahi kusikia kitu kinachoitwa subira ya vuta heri? Ndio. Kwa mimi naomba sana haya mambo matatu muyashike sana. Lakini message nyingine ninayotaka kuwafikishieni, 2024 nyinyi wote, nyinyi ni viongozi. 2024 tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa. Nchi inataka kufanya overhaul ya serikali yake. Sote hapa tunamiliki vyombo vya usafiri, aidha pikipiki au baiskeli, si ndio? Baiskeli spoko moja inapolegea unafanyeje? Zikiwa tano hauwezi kutembelea. Kwa hiyo inabidi uoverhaul, ukanunue zingine tano uje uzirejeshe pale ziweze kuwa kamili, baiskeli iweze kutumika, si ndio? This is the year. Kwa serikali na yenyewe inafanya overhaul ya government yake. Na serikali iliyopo nyinyi mnajua ni serikali ya chama cha Jamani, nguvu hazitoshi. Serikali iliyopo ni ya Serikali iliyopo ni ya chama cha Mapinduzi. Kwa Chama cha Mapinduzi hakina mpango wa kuachia serikali. Na si mnajua kwamba tuko kwenye multipartyism, si ndio? Tuko kwenye vyama vingi. Sisi watu wa Chama cha Mapinduzi Majivuno yetu makubwa ni ninyi vijana. Sawa? Mko tayari kukilinda chama? Sasa katika kukilinda chama kuna tools zake, kuna vifaa vyake vya kulindia chama. Naomba mnisikilize vizuri, asiyenielewa aniulize. Mimi nitakusomieni maneno machache hapa. Hiki kijitabu kimeandikwa Chama cha Mapinduzi, uongo? Kule mnaona? Dibaji ya sera ya CCM, Chama cha Mapinduzi, ya miradi na uwekezaji, toleo la 2021. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisisitiza kwamba, naomba mnisikilize, uchumi imara katika ngazi zote ni hatua muhimu ya kukiondoa chama katika majaribu na hatari ya kutekwa nyara na watu wachache wenye fedha na nia mbaya. Mmeyasikia? Watu wachache wenye nia ovu wanaweza kutumia fedha katika kuwavuruga.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Namtumbo, George Rwambano, alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na vijana hao.
Justus Lwambano, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Namtumbo. Kwa sasa tuko kambini na vijana yapata 100, na lengo la kambi hii ni kujiandaa na mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ambao utapokelewa na kukimbizwa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Namtumbo tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Kama nilivyotambulisha, dhumuni na lengo la kambi hii ni kuandaa vijana kwa ajili ya mapokezi ya Mwenge wetu wa Uhuru. Vijana tumekuwa kipaumbele na mstari wa mbele sana katika kupambania na kupigania hamasa ambazo kimsingi zina mchango mkubwa sana katika kuipaisha halmashauri yetu ya wilaya ya Namtumbo katika mapokezi ya Mwenge, hasa tukishinanisha halmashauri yetu ya wilaya ya Namtumbo na halmashauri nyingine zilizoko ndani ya mkoa wa Ruvuma. Hivyo kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, niwatake vijana wote wilaya ya Namtumbo wajitokeze kwa wingi sana maeneo ambayo mwenge utapitia kukagua miradi mbalimbali, lakini pale kata ya Hanga ambapo mwenge utakesha, niwaalike na niwaombe vijana kwa wingi wao wajitokeze ili tuweze kupokea mwenge wetu wa uhuru na tukeshe nao mpaka pale tutakapoenda kukabidhi halmashauri ya wilaya ya Songea vijijini. Asanteni sana.